Haina haja juu mamangu nilimuelezea, lakini aliniambia
Hebu nieleze vile mamaka alikwambia kwa undani zaidi.
saa hii sasa kunikubali na huyu mtoto ni gharama tena. Najua niko na sister zangu wadogo bado wako shule. So hata mimi mwenyewe sitaki kupelekea wazazi wangu mzigo. Vile tu nilitoka huko wakanilea, acha pia mimi ning'ang'ane.
Why? So Devi asija akakushtua ama mtu mwingine asija akatake advantage akakushtua. Hapana, mambo yafanywe hivyo, sawa sawa. So tukimalizia malizia, ungependa kuambia aya, wait a minute, haukuwa na token? Hebu nisaidie kuwasha simu guy. Hey, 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 hey. Guys, wa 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 wa, stima imeenda. Haukuwa na token ama ni stima imeenda, Nyawira?
Nitoke nimeisha.
So guys, I'm back, eh? Like acha nitoe mkono hapa nyuma wasianze kusema, najua watu pale nje kuna watu ambao wana akili sijui ziko vipi, wanaweza sema nilikuwa najaribu kuwekelea mkono pale juu umeachwa, eh? Na sitaki hivyo. So I think Nyawira umesikia advice ya Levine, eh?
Eh,
So make sure and ensure ufuate vile amekuambia, mtu asije akakutishia pale ukaogopa like anaenda kukuua. Hapana, no one will ever kill you, so ni God.
kabisa.
Time ya God ikifika, kama ndo nakuua ndo nakuua, na kama ilikuwa ni David Davis atakuua, basi jamani, hatuna la kusema hapo. Kama ni yeye ni yeye, sio? Yeah, so nataka niondoke sasa hivi. So Nyawira, usije ukawa kuwa na stress pale, kuna watu ambao wanakutishia maisha. Hapana, Mungu ndiye anapeana. Sasa Mungu ndiye anapeana uhai, ndo anachukua uhai. So Devi asije akakushtua ama mtu mwingine asije akatake advantage akakushtua. Hapana, mambo yafanywe hivyo, sawa sawa. So tukimalizia malizia, ungependa kuambia ni watu aya, wait a minute, haukuwa na token? Hebu nisaidie kuwasha simu guy. Hey, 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 hey. Guys, wa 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 wa, stima imeenda. Haukuwa na token ama ni stima imeenda, Nyawira?
Nitoke nimeisha.
Hebu ni confirm kama kuna stima hapo nje. We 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 we. Guys, maze kuna stima huku nje. Kwani Nyawira ulikuwa umeweka stima ya token ya ngapi? Eh?
Nilikuwa nimeweka 50 bob.
50 bob. Na hiyo nini ya token iko wapi?
Hiyo kitu ya token iko pale hivyo kwa mlango.
Eh. Kwa mlango. Nikuweke token number. Inaitwa token number ama meter number?
Mita namba.
Hebu uko nayo
Na naijua na kichwa.
Sawa, acha nikulipie. Tujue ni aje. Guys, hey, Nyawira, kwani uliweka stima ya mbao? Token ya mbao?
Nilikuwa nimeweka ka 50 bob kitambo hata kamejaribu.
We. Guys, kwani ilikuwa ningoja wakati nataka kumalizia show mazee nitoke. Alafu we, acha nikuwekee ngapi, Nyawira?
Yenye tu utaweza.
Acha nikuwekee ya 300, itakubosi kidogo, si ndio? Kuna balbu ingine. Kuna giza sana, si ndio?
Nipatie hapo, nipatilie Brighton. Ndio hapo kando. Sawa, leta leta.
Yeah. Hebu jaribu. So hebu niandikie hiyo mita number. Sijui ni mita number ama ni token number, nikuwekee faster faster. Tuone kama itakuwaje. Ladies and gentlemen, jamani, Nyawira anapitia maisha mengine ambayo ni ngumu tena zaidi jamani, lakini tunajua Mungu, Mwenyezi Mungu Maulana pale atamsaidia aweza akamwacha. Mwanake ni mtu wake pale, na makosa yako yake pale, makosa yalikuwa ni ya Devi mwenyewe. Kumbe hakuwa anaitwa David, ni Davis.
Davis.
Kumbe hata si King David, ni Davis. Sasa Davis anaweza kushtua. Nilikuwa nafikiria ni David. David naye angekushtua bana. Kama ni Davis, sije ukakuwa na pressure pale. Nikuweke. Alafu tuone ni mita umesema iko wapi? Hii token.
Iko pale hivyo kwa mlango.
Ah, acha nikuwekee. Guys, guys, guys. Guys, wa. Acha nijaribu kuweka hii kitu faster faster. Tuone itakuwaje.
Nyawira, next time stima ikikuwa low unasema ndio sana hiyo, naona inaleta kaibu kadogo pale. Mtu aone kama imekuwa. Hey, na hizi namba ni nyingi bana. We, kwenye hapa waliamua aje Levin? We? Finally. We? So at least now you can smile. Levi, tulikuwa na backup, hii ndio imetusaidia. Guys, hizi ndio backup. Hizi ndio zimetusaidia hapa kidogo after stima kuenda.
Wazee watubaie light. Hebu waambie kwanza watubaie light.
Eh? Tubayeni light. Tubayeni light tafadhalini. Eh?
Tatumia bulb na
Tunatumia bulb na simu. Eh?
bulb.
Eh. So bulb si pesa mingi sa hiyo light si pesa mingi. It's only 8000. 8000 tunapata light ambayo ni fresh tena zaidi. So Nyawira, tukimalizia malizia, ningependa kukuambia kitu chochote, hata ukisikia mtu, maybe mtu anaweza kuja kudanganya hapa, anataka kukuamsha usiku. Sawa sawa. Anakudanganya, anaweza kuja na demu mwingine hapa. Unajua human beings are so tricky. Eh? Anaweza tumia a trick. Akuje na mwanadada mwingine mwenye ni best yako pia. Unajua hivyo? Unajua anaweza kuja na neighbor wako kama ameamua kukuua na kuua kabisa. Anakuja na yule neighbor mmoja. Usije ukafikiria maneno na umekuwa na wasiwasi jamani. Amesikia anaweza kuja na neighbor Levin na kuambia ameangalia kama anataka kutoroka. Kuna neighbor mmoja ambaye si rafiki yako hapo ndani, sio? Ama wote mnaelewana?
Lakini mi sinanga maadui. Wananijuanga mi sinanga roho mbaya. Mi maadui sinanga.
Lakini adui ndiye rafiki, rafiki ndiye adui.
Tunaambianga rafiki yako ndiye adui yako.
Hivyo sasa. So mtu asije akakuamsha usiku hata kama ni saa 3, saa 2, uamke kama uko peke yako. Sawa sawa.
Sawa.
Ukiamka pale hiyo ni ku put your life into risk. Ama at risk, ndio? So think big. Eh? Fikiria mbali. Huyu mtu mbona ananiamsha sasa hivi sijamuona? Unaona? Kama anakuamsha siku na namba ya neighbor. Simama hapo kwa mlango penye kuna wifi, pigia neighbor simu pale, mwambie neighbor, kuna mtu ananipigia simu hapa ananiambia ni huyu, lakini naogopa, unajua Devi alikuwa amenishtua pale kidogo kidogo pale. Hebu kuja simama hapo kwa mlango uone kama ni yeye. Ukipata ni yeye jamani, mfungulie usikie anasema vipi. Ama we mwenyewe mwambie sasa hivi ni saa mbaya, mbona unanipigia simu? Mbona unanitaka? Na usiamke asubuhi sana kufanya shughuli zako. Amka wakati watu wote wamefanya nini?
Ameamka.
Wameamka. Sawa sawa. Yeah, so guys, I think namaliza hii kitu hapa. Niende pale in case kitu iki happen tena lazima nitafika kwa dadangu hapa Nyawira nijue kunaenda vipi pale jamani. Unajua siwezi sikia vizuri kitu kibaki kimfanyikia pale, manake ni mwanadamu na nyinyi pale nje ni wanadamu, lakini Devi naye anaweza sema ana utu jamani. Juu mtu anajua kuna mtoto wake mdogo bana, only 2 months. Anaenda anamwacha, ajui kitu anakula. Nyawira afanye kazi. Yani Nyawira amezaa miezi miwili iliyopita, anaamua kwenda kuosha manguo za watu pale ndiposa apate pesa ya kununua chakula. Eh? Huo sio ungwana Devi, huo sio ungwana. Nawe pia jamani, sijui mbona wazazi wako, kwani hii kitu haijafikia wazazi wako Nyawira? Hebu nielezee mbona wazazi wako hawajahusika kwa hii mambo.
Hey, mi sahii mi ni mtu mzima, vitu zingine kuhusisha mzazi haina haja juu mamangu nilimuelezea, lakini
Hebu nieleze vile mamaka alikwambia kwa undani zaidi.
aliniambia saa hii sasa kunikubali na huyu mtoto ni gharama tena. Najua niko na sister zangu wadogo bado wako shule. So unaona hata mimi mwenyewe sitaki kupelekea wazazi wangu mzigo. Vile tu nilitoka huko wakanilea, acha pia mimi ning'ang'ane.
Hiyo ni ngumu, lakini mama mzazi, I think ni ile kuongea, najua hii kitu haijakuwa serious. Akiona imekuwa serious jamani, aweza akakuangalia, manake yeye ndo alikuzaa pale. Sawa sawa. So usije ukawa na stress. Yule sister yako mwenye alikuja hapa amerudi tena kweli?
Hajarudi bado wako shule.
Atakuja weekend ama atakuja siku gani? Juu shule nasikia zinafungwa. Ama colleges hawafungi.
Sijui mimi.
Lakini colleges wanafunga kweli? Washafunga. So call your sister tomorrow.
So unajua akifunga ataenda nyumbani direct huyo.
Ataenda nyumbani. Jaribu kesho mpigie simu muongeleshe, uone kama anaweza kuja. Sawa sawa. Mwambie uko desperate, vyombo akusaidie kazi jamani, ujue hata mgongo yako bado saa hii haijakuwa strong. Sawa sawa.
Sawa.
Tukimalizia malizia, ungependa kuambia wale watu ambao wamekusupport jambo lipi pale?
Mimi naweza taka kuwashukuru sana na niambie
Na utaje yule mmoja mwenye amekusaidia kabisa, yani unaona huyu wenyewe, huyu amenikaribia sana akanisaidia, at least akiona hii video ndo anaweza kuwa na moyo tena wa kukusaidia.
kuna madama na unajua mimi sikumbuki majina haki. Kuna madama anaitwa Getty, kuna anaitwa Rosemary Wadune, Kuna Masi Chepngeno. Kuna huyu mandamu wa kutoka Kasarani aliniambia atanisaidia pia.
Juu kuna mwenye aliniambia kaniomba namba yako pale nikamtumia.
Kuna mandamu alinipigia anaitwa Masi Chepngeno. Aliniambia pia atanisupport sana. Kuna huyu mwenye anaitwa Grace Kasarani aliniambia pia atanisupport sana. Kuna huyu jamaa kwa US anaitwa Ben Kinyanjui, pia aliniambia atanisupport. Wako watu kadhaa ni vile yani siwezi kumbuka majina yao.
Sasa so far watu ambao wamejitokeza pale kuja kusaidia ni wanawake.
Wako ni wote by the way waliniambia watanisupport.
Alright, thank you guys for making this thing kukaa amukwa biased. Yani wanaume wametokea pale, wanawake wametokea pale, yani kuonyesha ya kwamba dada yetu hapa Nyawira si yeye peke yake ako kwa hii dunia. Jamani, kuna watu wengine ambao wanamdhamini zaidi, wanampenda. So guys, acha nimalizie kitu hapa, jambo ambalo litaendelea kutendeka pale, tuta make sure tumekuja tumelizungumzia, tujue dada yetu anaendelea vipi. So guys, keep on subscribing at BrightonTheePL jamani. Ai, sasa mbona msisubscribe hiyo kitu jamani? Kama wewe ni mgeni pale bana, finya hiyo kitu tafadhalini. Push me, Push me. Unaona vile anafanya kazi mzuri hapa. Ningekuwa mbaya bana, ningefanya hii kitu ile siku na nione kimeumana nitoroke bana, lakini nimekuwa karibu na dada yetu hapa. Najua kila kitu ambacho kinaendelea na tunasaidiana, sio? Kama nimedanganya?
Ni ukweli.
Pale nyuma kuna director wangu jamani, anajulikana kama LevyneTV, anafanya kazi nyingine fresh tena zaidi jamani. Mbona msifike pale pia mfinye hiyo kitu? Najua Levin anajiuliza uliza, yani the PL mbona ambii watu wafinye hiyo kitu kwa channel yangu bana. Nimeona akinifinyia macho bana. Fikeni pale bana, ikiwezekana ukifika pale ukisubscribe, acha comment sema from BrightonTheePL, eh? Hiyo nitakuwa nasikia vizuri zaidi juu manake najua wafani wangu pale wanasaidia wengine pale, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Nashukuru kwa wakati wenyu, tunane kwa nyakati zingine Maulana akipenda.